Mimi naitwa Cuthbert,
Ndio.
naishi Buswelu, lakini pia nyumbani kwetu ni Kwimba,
Okay.
sehemu inaitwa Sumve.
Ah, Sumve.
Kwa mimi ni Msukuma.
Okay.
Nilipoona habari hii kwa kweli niliumia sana moyo wangu, na kitu kilichonifanya nije tarehe kama hizi mwaka jana, mama yangu alikuwa anaumwa sana, alikuwa na stroke ambayo ilipiga katikati ya paji la uso, na nilihangaika naye sana Muhimbili na ni Bugando sole. Bahati mbaya akawa amefariki dunia. Kwa hiyo mwezi huu wa pili na tarehe hizi ni tarehe ambazo kwangu mimi najaribu kuachilia uchungu wangu kwa kuona namna gani tunaweza tukafarijiana. Kwa hiyo mama yangu ndio maana nimeamua kuja kuwaona, na nitakuwa nakuja kila mara. Na ninaomba niseme tu kuwa mimi nitakuwa rafiki yenu, na mama yangu hayupo duniani. Kwa hiyo wewe kuwa mama yangu pia najisikia faraja. Kwa hiyo kwa uwezo wake Mungu na imani
Karibu sana kwenye familia.
kwamba Mungu ataweka mkono wake. Lakini pia mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni kada, na nimefurahi
Kapiga jezi.
rafiki yangu pale amepiga jezi.
Kula kwa CCM.
Kwa kweli ni upendo mkubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi
Amina.
sana. Napokuta mtu amevaa jezi ya Chama cha Mapinduzi na bado anaumwa, maana yake bado anatumaini.
Mwezaji.
Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nimefarijika,
Asante sana.
na ninaomba nikwambie, nimewasiliana na katibu wa CCM wa mkoa na pamoja na mwenyekiti na viongozi wote wa CCM mkoa wa Mwanza. Wamesema niwafikishie salamu, na wamesema wako pamoja na nyinyi, na wamesema watakuja kuwaoneni. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, naomba niwatie moyo kwamba tuko pamoja, mwenyekiti na katibu pamoja na viongozi wengine wako pamoja na hii familia. Na mkuu wa mkoa alikuja, nafikiri mlimuona. Lakini naomba nitumie nafasi hii ya pekee kabisa kuomba pia Watanzania wengine tuweze kuishika mkono hii familia. Nafahamu mama unapitia magumu sana, na naomba nikupongeze. Mungu atakupa maisha marefu sana mama yangu. Hii ndio familia yako. Sisi binadamu hatuwezi kujua kesho yetu. Hata mimi unayeniona hauwezi kujua kesho nitaamkaje. Kwa hiyo ni vile tu watu wanasahau, lakini maisha yote Mwenyezi Mungu anayo. Dada yangu, pamoja na kwamba unapitia kipindi kigumu, lakini ni kipindi cha muda. Nataka nikuhakikishie Mungu ataweka miujiza na utarudi vizuri, wala usikate tamaa, wala usipate shida yoyote. Mamangu aliwahi kukaa bila kuongea kwa muda wa siku kama 7, ila siku moja alikuja akaongea na tukapiga story. Kwa mimi namuamini sana Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa kama familia, shikamaneni, na sisi tuko pamoja na nyinyi, na rais wetu Mama Samia tunazidi kumuomba Aguswe na tatizo hili lililopo hapa nyumbani, aangalie kama kuna wataalamu huko nje ya nchi wanaweza kushirikiana na wataalamu wa Tanzania waweze kuangalia shida hasa ni nini ambayo imeikuta familia moja mfululizo kwenye ugonjwa ambao unafanana. Kwa mimi nasema sauti yetu sote itamfikia mama, na mama najua ni mama wa upendo, Mama Samia kunalo jambo atafanya kwenye hii familia. Nafahamu inaumiza, lakini mama, nataka nikutie moyo. Mimi niliwahi kuumia sana zamani, mwaka jana nilipokuwa namuona mama yangu amelala, lakini nilijipa moyo. Nina imani lipo jambo Mungu atatenda, na lipo jambo Mama Samia atatenda kwenye hii familia. Mimi na imani, namwangalia ndugu yangu pale, namuona ndugu yetu bado ana matumaini kwa kula kwa CCM. Kwa hiyo ina maana upendo alionao ni mkubwa, na nafikiri hata mama ataona upendo wa kijana huyu na aone namna ambayo kama kuna wataalamu hata huko nje, kama kuna wataalamu huko India, huko labda Uturuki, huko labda Uarabuni, lipo jambo ambalo Mama Samia atafanya kwenye familia. Na ukiona mkuu wa mkoa alikuja, maana yake pia ni mama amekuja, lakini najua kwamba atafanya kwa upana zaidi ya hapa. Lakini niseme, napoona hata sisi tupo tunakuja kuwatia faraja, chama kiko pamoja na nyinyi na CCM mkoa ipo pamoja na nyinyi, na pokeeni salamu kutoka kwa viongozi wangu. Tumekuja na kitu kidogo tutawakabidhi. Hivi ni sadaka. Mimi nimekuja na hivyo vitu, sijaja kutoa msaada. Mimi nimekuja kutoa sadaka yangu kwa Mwenyezi Mungu kwa huu mwezi wa pili ambao ndo mama yangu alipoteza maisha yake. Kwa hiyo naomba tuwakabidhi. Mzee wangu,
Naam,
siwe na wasiwasi. Mungu yupo, tuko pamoja. Mimi sasa ni mtoto wa hii familia.
karibu sana.
Kwa hiyo tushirikiane kwa kila hatua.
Ndio, ndio.
Sawa.
Asante.
Haya haya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.